جعل الرجاء أمانا لكل من آمن به واتقى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نرجو سواه، شهادة تورثنا محبة الله ورضوانه ورضاه. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله ومصطفاه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وكل من والاه. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na mtume wetu Bwana Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa tumekutana tena katika juma jingine kuiendeleza ama kuikamilisha khutba tuliyoianza juma lililopita iliyo na unwani inayosema unasun suadaun fazu bid'awatin mustajabatin min almalaika, watu waliofaulu, watu wema waliofaulu na waliopata kuombewa dua na malaikatul kiram. Tuliweza kuelezea katika watu ambao wanaombewa dua na malaika, wa mwanzo tukasema ni yule mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu, man amana billahi wahdahu, mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu peke yake, kisha wataba taubatan nasuha, na akatubia toba ambayo ni ya ukweli, toba ya uhakika. Huyu ni mtu wa mwanzo ambaye anapata kuombewa dua na malaika. Tukasema mtu wa pili ni mwenye kufanya pupa na hamu ya kutaka kuswali swala katika rakaa ya kwenye safu ya mwanzo, kwa kule kuwa na pupa mtu bilhirsi ala salati fi sufufi alawwal, mtu saa zote ama swala yake hamu yake ni awe atapata safu ya mwanzo ama awe upande wa kulia wa imamu. Jambo hili ni jambo ambalo vile vile linampa mtu ama linamfanya mtu kuweza kupata kuombewa dua na malaikatul kiram. Mtu wa pili akawa ni mtu ambaye anataka kuswali swala yake katika safu ya mwanzo. Na mtu wa tatu ambaye pia tuliweza kumzungumzia ni mtu ambaye atakuwa ni mwenye kuunga safu, biwasili sufufi fi sala, kwa kuunga safu katika sala. Mtu akaingia katika msikiti ama katika sala akaona kuna safu ambayo haijakamilika, basi badala aanze safu yake awe atakwenda kuunga ile safu ambayo haijakamilika. Na mara nyingi watu huwa wanakimbilia kutaka kusali na sio kuunga. Sasa hata kama ile safu haijakamilika, wacha ibakie hivyo hivyo, lakini yeye ataka kuwahi ile swala asikose ile rakaa. Kwa hivyo atakuja karibu tu hapo yafunge swala, lakini aona kwamba nikienda kule nitapoteza hii rakaa. Lakini kupoteza kwa hii rakaa ni bora kuliko kukosa fadhila zile za kule kuunga ile swafu. Lakini kwa sababu ya kutojua, mtu atakimbilia asipoteze ile rakaa, asikose ile rakaa, lakini aache kuunga swafu, aache kuziba mwanya ambao anauona uko mbele yake. Katika ile swafu kuna mwanya mahala, badala azibe ile swafu, ile pengo, aona nikienda kule hii rakaa nitaikosa, wacha niswali hapa. Sasa yeye aona bora ni kule kuswali pale asikose ile rakaa, lakini bora itakuwa ni kule kuziba ule mwanya ulioko mbele yake, ama kule kuunga ile swafu kuikamilisha, ndiyo bora zaidi kuliko kuswali peke yake hapa nyuma, ili asikose ile rakaa. Lakini yote ni kutojua. Lakini mara nyingi huwa sisi si kwamba hatujui, Mara nyingi huwa tunapuuza. Juma iliyopita hili tulilizungumza na tukasema kwamba linamfanya mtu aweze kuombea dua na malaika. Sasa kama wewe hutaki kuombea dua na malaika, unataka kuombewa na nani? Na wewe wafahamu, ushajua kwamba mimi nikienda kuunga swafu tayari nishapata dua ya malaika, ama tayari nikiziba huu mwanya ulioko mbele yangu mimi nitaombewa dua na malaika. Lakini uache hayo yote, utake kuswali peke yako nyuma, ili usikose ile rakaa. Wako ambao huyafanya haya kwa kutojua, lakini wengi wetu twayafanya kwa kupuuza, tunapuuzilia tu. Juma ile tulilizungumza, lakini ndani ya hii wiki moja mpaka kufikia juma hii, makosa haya haya nimeyaona mengi sana katika swala hapa na tumeyazungumza. Sasa kama ni kutojua, si tumeshayazungumza, iweje mtu bado anaendelea? Itakuwa ni kupuuza tu. Mambo yetu sisi ya kidini mara nyingi tuyafanya, bora ni swali, bora nifunge, bora nifanye nini, lakini sio kwamba anataka kuswali swala ambayo ni bora, sio kwamba anataka kufunga funga ambayo ni bora. Bora nifunge tu, bora ni swali tu. Mara nyingi sisi mambo yetu ya dini, bora nifanye, bora nifanye. Lakini tukija katika mambo yetu ya kidunia tunatafuta kuyafanya kwa namna ambayo ni bora zaidi. Mambo yetu ya kidunia tunataka kuyafanya kwa namna ambayo ni bora zaidi. Hatufanyi kwamba bora tufanye. Madhali ni ya dunia tunataka kuyafanya kwa namna ambayo ni bora zaidi, lakini ya kidini bora tutufanye. Lakini utakuja kujutia mbeleni, tutakuja kujutia mbeleni huko tunakokwenda. Hayo ni mambo matatu ambayo tushayazungumza, na leo tunazungumza jambo la nne. Jambo la nne ni bimulazamati almakani alladhi salla fihi, mtu kujilazimisha kukaa mahala aliposwali bila kuondoka. Ameswali swala yake mahala aliposwali, baada ya imamu kutoa salamu, yeye akabakia pale pale, akakosa kuondoka kwa muda atakaojaliwa kuketi. Sasa kwa ule muda atakaojaliwa kuketi mahala pale pale aliposwali, swala ishamalizika, lakini akaketi pale pale aliposwali, hili litamfanya yeye aweze kuombewa dua na malaika. Hadithi ambayo ameipokea al-Imam al-Bukhari pamoja na al-Imam Muslim, hadithi ambayo ameisimulia Abu Huraira radhiyallahu anhu, asema Mtume sallallahu alayhi wa sallam, al-malaikatu yusalluna ala ahadikum ma dama fi majlisihi alladhi salla fihi. Mtume anasema malaika huwa wanamswalia mmoja wenu maadamu ama madhali yuko mahala aliposwali, hajaondoka. Ametoa salamu lakini akabakia pale pale, hata kama pengine za kubadilisha kikao, lakini yuko pale pale aliposwali, hajamove mahala popote, hajakwenda mahala pengine. Sasa madhali yuko pale pale aliposwali, malaika huwa wanamuombea. Mtume sallallahu alayhi wa sallam anasema malaika wale huwa wanasema, Allahumma arhamhu, e Mwenyezi Mungu mrehemu mja wako huyu. Allahumma ighfir lahu, e Mwenyezi Mungu msamehe mja wako huyu. Allahumma thabbit alayhi, e Mwenyezi Mungu mpe ithbati mja wako. Dua tatu hizi anaombewa: Mwenyezi Mungu mrehemu, Mwenyezi Mungu msamehe makosa yake, Mwenyezi Mungu mpe ithbati. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuketi mahala aliposwali bila kuondoka. Na hili ni jambo moja ambalo kwetu sisi haliwezekani, wengi wetu hatuliwezi. Imamu akishakutoa salamu, kwanza yeye mwenyewe anamwona imamu anachelewa, atatoa saa ngapi salamu basi huyu imamu? Na akishakutoa salamu, ile salamu ya pili yake atakayoitoa ataitoa akiwa tayari ashajitayarisha kuenuka. Utakuta huyu malaika hapati hata nafasi ya kumwambia Mwenyezi Mungu, yaani kumuombea Mwenyezi Mungu, Allahumma arhamhu, hapati nafasi malaika.
Kwa sababu yeye anatoa salamu akiwa tayari ashajitayarisha kuenuka, ima atoke ende zake, ima akatafute mahala nyuma aketi. Sasa utakuta hata malaika anakosa wakati wa kumwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma ighfirhu, Allahumma arhamhu, ee Mwenyezi Mungu mrehemu mja wako. Ile ya mwanzo tu, wacha ya Allahumma ighfir lahu, ile Allahumma arhamhu, malaika mwenyewe pia anakosa nafasi kwa sababu ashaenuka huyu mwenye kuswali, atatoa saa ngapi? Ama dua hiyo malaika ataiomba saa ngapi? Sasa kitu rahisi tu, kuna shida gani wewe kuleta istighfar zako pale pale mahala ulipoketi? Kwani mpaka uenuke uende nyuma ndipo ukaleta istighfar? Pale pale ulipoketi ukaleta istighfar zako pale pale, na hata ukamaliza istighfar, lakini wewe ukawa umeketi tu pale pale, tayari wewe umempa kazi malaika, anakuombea mambo haya matatu: Allahumma arhamhu, Allahumma ighfir lahu, Allahumma thabbit alayhi. Ndio Ibn Battal asema, man kana kathiru dhunub wa arada an yakuffaha Allahu anhu bighairi ta'bin falyaghtanim mulazamata makani musallahu. Yule mtu ambaye anajikuta kwamba ana madhambi na hajui namna gani atakavyoyaondoa ama atakavyofutiwa madhambi yale, basi na ajilazimishe kuketi mahala aliposwali. Haya ni maneno ya Ibn Battal. Yeyote ambaye atajikuta kwamba ana madhambi na hajui namna yatakavyofutwa yale madhambi, basi ajilazimishe kuketi mahala aliposwali. Kule kujilazimisha kuketi mahala aliposwali, basi atapata kuombewa dua na malaika ya kusamehewa madhambi yake. Jambo la tano katika mambo ambayo yanamfanya mja aweze kuombewa dua na malaika ni bisalati alfajri wal asri fi jamaa, ni kwa kuswali swala ya alfajiri na swala ya alasri kwa jamaa. Mtu akawa atajilazimisha swala yake ya fajiri anaiswali msikitini kwa jamaa, na akawa atajilazimisha salatu al-asri awe ataiswali kwa jamaa ndani ya msikiti, basi hilo pia ni moja katika mambo ambayo humfanya mja kama huyu akaweza kuombewa dua na malaika. Na hizi ndizo swala mbili ambazo wengi wetu zinatushinda na ni ngumu, mpaka Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wa sallam alituambia athqalu salati ala almunafiqina, swala nzito sana kwa wanafiki, swala ambayo inawashinda ni swala ya alfajiri na swala ya asri. Sasa jipime wewe katika kipimo hiki cha hadithi hii ama maneno haya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, swala ya fajiri kwako wewe ni vipi? Swala ya asri kwako wewe ni vipi? Ukijikuta kwamba una ikhtilafu ndani ya swala hizi, basi wewe jihesabu katika wanafiki. Na ukijikuta kwamba swala hizi wewe huzikosi ndani ya jamaa msikitini, basi jihesabu kwamba wewe ni miongoni mwa wale wenye kuombewa dua na malaikatul kiram. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi aliyopokea al-Imam al-Bukhari, hadithi ambayo iko katika sahihi yake, Sahihi al-Bukhari, hadithi aliyosimulia Abu Huraira radhiyallahu anhu, asema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yajtamiu malaikatu al-layli wa malaikatu an-nahari fi salati al-fajri wa salati al-asri. Kuna malaika ambao wanashika zamu. Malaika hawa kwa mwanadamu, malaika hawa huwa wanakutana katika sala ya fajiri na katika sala ya asri. Kuna wale ambao wana zamu ya usiku, kuna walio na zamu ya mchana. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa sallam anasema kwamba wanapokutana katika, mfano ni katika sala ya asri wamekutana, ama wamekuja wale wanaokuja kuchukua zamu ya usiku, wanakuja wakati wa sala ya asri, wanakutana na wale waliokuwa kwenye zamu ya Waliokuja kuchukua zamu ya usiku wanakaa, na waliokuwa katika zamu ya mchana wanarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikifika salatu alfajiri, wanakuja watakaochukua zamu ya mchana, wanawaondoa wale waliokuwa katika zamu ya usiku, na wao wanapanda wanakwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wanapofika kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawauliza, kaifa tajidu ibadi, waja wangu mmewakuta vipi? Ama kaifa taraktum ibadi, mmewaacha vipi waja wangu? Malaika kila kundi katika makundi haya mawili, lile la usiku na lile la mchana, likifika kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anawauliza swali hili. Sasa jawabu wanalosema, wanasema atainahum yusalluna wa taraknahum yusalluna. Wale waliokuja kuchukua zamu ya usiku wanawaondoa waliokuwa katika zamu ya mchana. Waliokuwa katika zamu ya mchana wakifika kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anawauliza, mmewacha vipi waja wangu? Wale wanasema atainahum yusalluna wa taraknahum yusalluna, tumewapata tulipokwenda walikuwa wanaswali, kwa sababu walikuwa katika salatu al-asri kwa jamaa. Sasa wanamwambia Mwenyezi Mungu, waja wako tumewakuta wanaswali na tumeondoka pia kuja walikuwa wanaswali ni katika salatu alfajiri, walikuwa msikitini. Na wale wa usiku nao wakienda kwa Mwenyezi Mungu wanauliza swali hilo hilo, na hilo hilo ndilo jawabu lao, kwa sababu nao pia walipoingia katika salatu alfajiri wamepata wanaswali, na wameondoka wakati wa salatu al-asri wamewakuta, wamewaacha wakiwa wanaswali. Kwa hivyo jawabu ni hilo hilo moja. Sasa malaika hawa, makundi haya mawili, hawa walio na zamu ya mchana, baada ya kumwelezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha wanawaombea dua wale waliowaacha wakiwa katika salatul asri wakiswali, Allahumma ighfir lahum, e Mwenyezi Mungu wasamehe waja wako hao. Wale wa usiku nao wakiondoka wanakwenda kumwambia Mwenyezi Mungu neno hilo hilo, e Mwenyezi Mungu wasamehe waja wako. Kwa hivyo mja yeyote mwenye kuswali salatul fajri kwa jamaa na mwenye kuswali salatul asri kwa jamaa, huyu atakuwa ana garantii ya kuombewa dua na malaika mara mbili kwa siku. Atakuwa anaombewa dua huyu mja na Mwenyezi Mungu kila wakati, na malaika. Kwa hivyo jambo hili la kuswali salatul fajri kwa jamaa na kuswali salatul asri kwa jamaa, hili ni jambo ambalo linamfanya mja kuweza kupata daraja kama hii ya kuombewa dua na malaika kiram. Jambo la sita ambalo humfanya vile vile mja kupata kuombewa dua na malaika ni liman yabitu tahira, yule mwenye kulala akiwa ana tahara, amejitayarisha akachukua udhu wake kama ule ule wa sala, kama anayetaka kuswali, akatawadha vizuri, kisha akapanda kitanda chake akalala. Huyu pia naye anaombewa dua na malaika. Pengine mtu anaweza kusema, sasa mkilala si mimi nitakuwa sina udhu. Naam, ni kweli, ukilala utakuwa huna udhu, lakini kinachozingatiwa sio mtu kulala akiwa, yani alale na huku yuko tahara. Amelala akiwa namna gani? Umelala ukiwa tahara, hicho ndicho kinachoangaliwa na ndicho kinachozingatiwa, kwa sababu huwezi kulala wewe moja kwa moja, lazima pengine unaweza kuamka usiku ukasikia haja ukataka kwenda chooni. Sio kwamba utakapokwenda chooni basi ukatawadhe tena ndio uje ulale. Kuna watu wakishakushika maji tu tayari ule usingizi ushakwenda, halali tena. Lakini kinachozingatiwa ni kwamba amelala akiwa hali gani? Amelala akiwa tahara, basi hilo ndilo linaloangaliwa na ndilo linalozingatiwa. Tayari wewe utakupata kuwa na malaika ambaye atakuwa Kuombea dua. Mtume sallallahu alaihi wa sallam katika hadithi ambayo ameipokea Imamu Ibn Hibban, hadithi ambayo iko katika Sahihu Ibn Hibban, hadithi aliyosimulia Ibn Umar radhiallahu anhu, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man bata tahiran bata fi shi'arihi malak, yoyote mwenye kulala akiwa tahara, basi atalala akiwa pamoja na malaika. Fi shi'arihi, yani katika, yani ni kama ambaye yule malaika na yeye amevaa zile nguo alizovaa kulalia, yani vile ambavyo atakuwa yuko pamoja, ni kama ambaye yule malaika naye amevaa zile nguo alizovaa, ndio fi shi'arihi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa sallam asema, falam yastayqidh, haamki huyu aliyelala akiwa na tahara, haamki illa qala almalak, isipokuwa yule malaika huwa anasema Allahumma ighfir li abdika fa innahu bata tahira, e Mwenyezi Mungu msamehe mja wako huyu, kwani amelala akiwa tahara. Kila akishtuka usingizini, malaika anamwambia Mwenyezi Mungu msamehe mja wako huyu, amelala akiwa tahara. Sasa kuchukua tu udhu, jambo ambalo wengi wetu pia pengine tulikuwa hatulijui, lakini wengi ama kwa wale ambao wanalijua pia hawajalitilia mkazo, hawajalichukulia umuhimu. Kuchukua udhu wako ukapanda kitanda ukalala, unapata kuombewa na malaika kila utakaposhtuka kutoka usingizi wako. Jambo la saba ni biiyadati almarid, kwa kwenda kumzuru mgonjwa. Hili pia ni jambo ambalo wengi wetu tunalipuuzilia, na pengine mtu ni jamaa yake mgonjwa ama pengine ni jirani yake, lakini hatilii umuhimu wa kwenda kumwangalia. Lakini mtu atatilia umuhimu na kuacha na kazi yake na gharama juu atakaposikia kwamba fulani amefariki. Hapo ndipo utamkuta na huzuni kubwa. Lakini alipokuwa mgonjwa na salamu alipata kwamba ndugu yako fulani ama jamaa yako fulani ni mgonjwa, hakutilia umuhimu, aliona kwamba kazi zake ndiyo muhimu. Lakini akishakufa ndio hapo mtu anajipiga kifua, mimi nitafanya hivi, mimi nitachukua kitu fulani nitafanya mimi hivi. Lakini alipokuwa mgonjwa ulikuwa wapi? Sasa leo umejitolea kumfanyia wakati hayupo. Kwa nini usimfanyie alipokuwa hai akaona kweli kwamba ndugu yangu huyu alikuwa ananipenda? Lakini kwenda kumwangalia mgonjwa kuna msababishia mtu kuweza kuombewa dua na malaika 70,000. Malaika 70,000 wote wanamuombea dua. Mtume sallallahu alaihi wa sallam katika hadithi aliyopokea al-Imamu Ahmad na iko katika musnad yake, hadithi aliyosimulia Sayyidina Ali karramallahu wajha, asema Sayyidina Ali kwamba nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wa sallam anasema, man aada maridan bukran, yeyote mwenye kwenda kumwangalia mgonjwa wakati wa asubuhi, shayaahu Allahu 70,000 malakin, atasindikizwa na malaika 70,000. Umekwenda kumwangalia mgonjwa, ukamuona hali yake, kama ni dua ukamwombea, wakati unaondoka unasindikizwa na malaika 70,000. Mtume anasema kulluhum yastaghfiru lahu hata yumsi, malaika wote 70,000 wanamuombea istighfar, wanamuombea msamaha mpaka kutakapoingia usiku. Si ameenda asubuhi mpaka wakati wa jioni. Jioni kisha kuingia, hawa malaika ndio wanasimama kumwombea dua mja kama huyu. Na asema Mtume, wa in adahu masaan, na ikiwa atakwenda kumwangalia mgonjwa masaa ya jioni ama wakati wa jioni, vile vile shayahu 70,000 malaki, malaika 70,000 watamsindikiza mpaka nyumbani kwake, kisha watamuombea istighfar malaika hawa hata yusbiha, mpaka asubuhi. Kazi ni hiyo. Sasa ukirudi tena siku ya pili, una malaika 70,000. Watashinda malaika wale kukutakia istighfar mpaka jioni. Ukirudi tena jioni kumwangalia mgonjwa, una malaika 70,000 wanakutakia istighfar mpaka asubuhi. Ndiyo Sayyiduna Abubakar radhiyallahu anhu alikuwa Kila siku ni lazima akamwangalie mgonjwa, atatafuta ni mgonjwa yuko wapi, hata kama yuko wapi, lakini ile siku isipite bila yeye kwenda kumuona mgonjwa. Sisi huwakimbia haswa, sisi huwakimbia haswa. Anaweza kuwa mgonjwa yuko pale pale nyumbani, lakini ukajitia shughuli, safari ili uondoke. Angalia jambo lililo na kheri hili. Malaika 70,000 kukuombea wewe istighfar kuanzia asubuhi wakati ule umekwenda kumuona mpaka jioni. Malaika 70,000 si wachache, si kidogo hao. Si sawa na istighfari yako 1000, 2000. Wewe ufikisha hata hiyo istighfar 1000. Nani anayeketi akaleta istighfar zaidi ya 1000? Kufikisha 100 pia wengi wetu ni bahati. Kisha jambo la nane, bitasahuri man arada siyam, ni kwa yule mwenye kula daku anapotaka kufunga. Mtu akawa ana nia ya kufunga na akaamka kula daku, pia ni sababu ya kuombewa dua na malaika. Mtume sallallahu alaihi wa sallam katika hadithi aliyoipokea Imam Ibn Hibban katika sahihi yake, hadithi aliyosimulia Ibn Umar radhiallahu anhuma, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha ta'ala wa malaikatahu yusalluna ala almutasahhirin, hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake huwa wanawaombea dua wale wenye kula daku, wenye kuamka usiku saa 8, saa 9 ama hata saa 10, wakawa watakula daku kwa nia ya kufunga. Hili pia wengi wetu huwa hatulifanyi. Wengi wetu huwa tunakula tu bembe, lakini sio daku. Bembe ni nini? Ni chakula ambacho mtu anakula baada ya tarawih ama baada ya muda fulani ili alale moja kwa moja. Kule Mombasa kule watu huita bembe chakula hicho. Kile sasa najua. Bembe ni chakula kinacholiwa wakati huo. Sasa sio daku. Mtu pengine ameswali tarawih ama hakuswali pia tarawih, alikuwa kwenye makarata yake na makera kule, akimaliza amechoka ni saa 7, wacha nile mimi nilale moja kwa moja. Si daku hilo, hiyo itakuwa ni bembe na haikupatii fadhila kama hizi. Haikupatii fadhila hizi kwa sababu hukula daku. Hii ni bembe, kina baraka chakula cha daku na pia kina kufanya wewe ukaombewa dua na malaika. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia tasaharu fa inna fi suhuri baraka, kuleni daku kwa sababu ndani ya chakula hiki kinapatikana baraka. Ama katika kuombewa na malaika, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni hadithi ambayo tumetanguliza kuisoma, inna Allaha ta'ala wa malaikatahu yusalluna ala almutasahhirin. Kwa hivyo si jambo zito, utakuta ni mambo madogo madogo tu yanakupandisha wewe daraja mbele ya Mwenyezi Mungu, na ni madogo tu, hayana uzito wowote, lakini kwa nini usiyafanye? Jambo jingine ni bisiyami inda qaumin yaakulun, bisiyami inda qaumin yaakulun. Umefunga wewe, lakini umekaa kwa watu ambao hawakufunga na watu wale wakawa wanakula. Hawakuharibii somo yako kama wengi wanavyofikiria ama wanavyosema, wewe umefunga na umekaa na hapa watu wanakula. Kukaa mahala watu wanakula na wewe umefunga ukawahuli, kule kukaa mahala pale, basi huwa unaombewa dua na malaikatul kiram. Mtume sallallahu alayhi wa sallam siku moja aliingia kwa Ummu Ammara kwenda kumsalimia. Alipofika pale akaletewa chakula. Mtume kabla ale kile chakula akamkaribisha Ummu Ammara, karibu tule, ama akamwambia kula na wewe hiki chakula. Yule Ummu Ammara akamwambia inni swahima, mimi siwezi kula, nimefunga.
Mtume sallallahu alayhi wa sallam akasema, inna saima tusalli alayhi wal malaika, tusalli alayhi al malaika, hakika mfungaji huwa anaombewa dua na malaika, idha ukila indahu hata yafrugu, wakati watu wanakula mbele yake, malaika huwa anamwombea dua yule mfungaji mpaka pale watakapomaliza kula. Kwa hivyo hata haina haja wewe kuondoka, nenda haswa kwenye hoteli wewe ukakae, upate kuombewa tu dua na malaika. Tafuta palipo na hoteli, wewe nenda kakae, umefunga wewe, kaa hapo. Watu wanakula, wewe unaombewa dua na malaika. Mara nyingine tujitahidi kuzifanya hizi kheri ili tuweze kupata fadhila kama hizi. Jambo jingine ni bisalati ala nabii sallallahu alayhi wa sallam, kwa kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Wewe unamswalia Mtume, mbali na ile na hadithi ziko nyingi. Ukimswalia Mtume na Mwenyezi Mungu anakuswalia, ama unafutiwa dhambi zako, ama unapandishwa daraja, ama unafutiwa hadithi ziko nyingi. Lakini kuna hadithi ambayo pia Mtume sallallahu alayhi wa sallam ameielezea kwamba wewe ukiwa utamswalia Mtume, basi na malaika nao wanakuswalia madamu unamswalia Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Hadithi hii ni hadithi ambayo ameipokea Imamu Ahmad katika musnadi yake, hadithi aliyosimulia Abdullah bin Amir bin Rabi'a kutoka kwa babake, asema Mtume sallallahu alayhi wa sallam, ma salla alayya ahadun salatan illa sallat alayhi almalaikatu ma dama yusalli alayya, mja haniswalii wakati anaponiswalia isipokuwa malaika nao huo wanamswalia, madamu yeye ameketi ameacha mazungumzo yake yoyote akawa ananiswalia. Muda ule mja ananiswalia, basi na malaika nao wanamswalia. Sasa Mtume anasema falyaqilla dhalika alabd au liyakthur, akitaka mja sasa apunguze yeye mwenyewe ama hata aache kabisa, na akitaka pia anaweza kuzidisha kuniswalia kwa sababu ni kheri yake. Na hili jambo la kumswalia Mtume wengi wetu hatumo, hatumswalii. Wengi wetu tunamswalia Mtume tukiwa katika swala ile, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama sallaita ala sayyidina Ibrahima wa ali, tukiwa katika swala. Tukisha kutoka kwenye swala basi, tukitoka kwenye swala basi hakuna kumswalia Mtume. Lakini swala ya Mtume ina fadhila kubwa sana na inarahisisha kila jambo zito. Hakuna jambo lolote ambalo ni zito utakaloliona wewe ni zito, lakini ukamswalia Mtume, wallahi jambo hilo litakuwa rahisi, halikupi uzito wowote. Bora ukithirishe tu kumswalia Mtume kwa nia Mwenyezi Mungu akurahisishie jambo lako hilo ambalo limekupata, wallahi Mwenyezi Mungu atakusaidishia, kwa sababu ya swala ya Mtume ni mujarabu kabisa katika kuondoa matatizo. Yaani imekusanya fadhila nyingi, hatuna muda wa kuweza kueleza moja baada ya nyingine, lakini imekusanya fadhila nyingi. Na wewe kama wataka kutatuliwa na matatizo yako, wataka kupungukiwa, wewe kithirisha kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Mambo kama haya ni mengi yanayofanya mtu kuswaliwa ama kuombewa dua na malaika ni mengi, lakini kwa sababu ya wakati tutakomea hapa inshallah, na ndiyo mwisho wa maudhui haya. Mungu Mwenyezi Mungu atujalie katika wenye kusikiliza na kufuata, na atujalie yale yote ambayo tumeyazungumza basi tuweze kuyafanyia kazi, ndiyo tuweze kuinuliwa daraja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.